Waheshimiwa katibu wetu wa Bunge, waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu jamaa, marafiki mlioungana nasi hapa bungeni. Nimesimama hapa kwa unyenyekevu mkubwa nikiwaomba sasa tumuombee ndugu yetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa mmoja wetu katika jumuiya hii ya Bunge kwa kipindi chake chote alichokuwa mbunge na waziri katika serikali yetu, na hatimaye akawa rais, akawa bado ni mmoja wetu. Naanza ibada hii katika jina la Baba, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mtakatifu, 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 Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai. Ulituumba sisi wanadamu kwa mfano wako na ukatupa utashi ili tukujue, tukupende, tukutii na tukutumikie na mwisho turudi kwako mbinguni. Tunakuomba umpokee hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyetwaliwa nawe. Wewe ndiye uliyependa azaliwe nchini Tanzania na ukaruhusu tumchague kuwa rais wetu, na Roho wako Mtakatifu akamuongoza vyema. Alitekeleza majukumu yake kwa bidii na ujasiri mkubwa. Alikuwa mvumilivu, mwema na mwajibikaji wa mfano kwa wengine nchini kwetu na kwingineko duniani. Daima alitukumbusha amri uliotupa watu wote kufanya kazi. Alikuasa siku zote tukutangulize wewe na kukutumainia. Alijitahidi kulishika neno lako na kuliweka kwenye matendo kwa unyenyekevu mkubwa. Tunakuomba umpatie tuzo uliyoahidi ya furaha ya milele mbinguni. Tunamwombea faraja mke wake, mama yake mzazi, watoto, ndugu zake na wote waliohuzunishwa na msiba huu, hasa Watanzania wote. Zaidi sote tunaliombea kifo chema, kwani hatujui siku wala saa utakapotuita. E Mungu, tunamwombea rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Naomba ndugu zangu msimame kwa heshima, tumalizie kwa ile sala aliyotufundisha Bwana. Baba yetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe kosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Roho ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Asante sana Mheshimiwa Shari Naima, unaweza kukaa. Yeye ameongoza katika dua hii kwa niaba ya wabunge wa Katoliki na ndiye mwenyekiti wa jumuiya ya Wakatoliki. Namuomba sasa kwa upande wa CCT Mheshimiwa Anna Mtemi, na kwa upande wa muda sasa tena zile dakika.
Mheshimiwa Spika, leo ni siku nyingine ya kipekee kwetu kukutana hapa tukiwa tumegubikwa na huzuni mkubwa kumuaga kipenzi chetu sana hayati Rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aliyetuongoza kwa uweledi mkubwa na mapenzi makubwa kwa Watanzania. Hakika ameacha alama ambayo hatutaweza kusahau. Naamini njia aliyotuonyesha kwetu hatutaweza kuweza kufikia malengo aliyoyatarajia kwa Watanzania. Basi kwa kuwa muda wetu ni mfupi sana, ninasimama hapa Nitoe pole kwa mke wa mpendwa wetu hayati Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, mama yetu Janet pamoja na familia kwa ujumla. Hakika hayati Dr. John Pombe Magufuli amepiga vita vyake vizuri, mwendo amemaliza, apumzike kwa amani. Naomba tuombe. Mtakatifu, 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 mfalme wa amani, Mungu wetu, tunakushukuru kwa mema yote uliyotutendea katika kipindi chote cha uhai wa mtumishi wako. Ulimpa nguvu, uwezo, uhodari, ubunifu na upendo kwa Watanzania, na sasa amemaliza kazi, umemruhusu alale. Kwetu sisi huzuni kuu, kwa kuwa hatumuoni tena katika ulimwengu huu. Tunaomba utupe nguvu na baraka zako kwa viongozi wote waliobaki, waweze kutimiza majukumu yao kwa ajili ya mustakabali wa Tanzania. Tunapoanza kuanza msimu mpya, usituache Bwana. Mpe Mama Samia Suluhu, rais wetu mpendwa, faraja kuu. Mpe Baba Waziri Mkuu wetu Kassim Majaliwa faraja kuu. Mpe Baba Spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania faraja kuu. Baba mbinguni, tunasema asante kwa ajili ya amani ya Tanzania. Unatupenda Tanzania, tunajiachilia mikononi mwako safari zote hizi ambazo zinazoenda kwa mpendwa wetu, mtumishi wako, Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ambaye leo anaitwa hayati, uongoze msafara mzima mpaka atakapolazwa tarehe 25 pale nyumbani Chato. Tunakuachia ya Baba katika jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. La milele mpe Bwana na mwanga milele muangazie, apumzike kwa amani.
Asante sana Mheshimiwa Anna Lupembe, yeye ni mwenyekiti wa wabunge watatu wote. Sasa nimwite Mheshimiwa Omar Ali Omar ambaye atapata dua kuwakilisha waheshimiwa wabunge wa Waislamu. Omar Ali Omar, mbunge wa Wete.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Awali ya yote, kwanza kwa heshima na taadhima, naomba sote tuliopo katika hadhara hii ya kuuaga mwili wa mpendwa wetu, basi ndani ya nyoyo zetu tuseme tumemsamehe kwa nafsi zetu, ili Mwenyezi Mungu mtukufu aweze kumpokea. Naomba kwa sekunde mbili tu. Bismillahirrahmanirrahim. Ewe Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi na vilivyomo katika ardhi na mbingu, kwa uwezo wako na utukufu wako na rehema zako, tunamuomba Mwenyezi Mungu umlaze mahala pema mpendwa wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli apumzike kwa amani. Ewe Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wako na utukufu wako na rehema zako na baraka zako, mjalie mpendwa wetu, umuondoshee adhabu za kaburini. Ewe Mwenyezi Mungu, kwa utukufu wako na rehema zako na baraka zako, umjalie mja wako huyu hayati John Pombe Magufuli safari yake uifanyie wepesi, na kila lenye uzito Mwenyezi Mungu wewe unalijua, na umuondoshee uzito huo. Ewe Mwenyezi Mungu, kwa utukufu wako na rehema zako na baraka zako, uipokee roho yake kwa salama na amani. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu wa rehema na amani, Mwenyezi Mungu tujalie na sisi tuliobakia, akiwemo rais wetu mpendwa Mama Samia, utujalie tuishi kwa amani na upendo, ya Rabbi, kwa fadhila zako na utukufu wako na rehema zako. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin.